Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nasaha ya usubuhi ya leo biidhnillahi alkarim ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyomwambia mmoja katika masahaba zake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia mmoja katika masahaba wake, idha asbahta fala tantadhiril masaa, usubuhi ikikuingilia usingojee jioni kuingia. Angalia maneno mafupi, sentence ndogo. Amwambia usubuhi ikiingia singoje jioni, bimaana hakikisha mikakati yako ya kumtii Allah umeipangilia ndivyo, ili usubuhi tu umeamka wewe na afya yako na nguvu zako, alhamdulillah. Hakikisha mikakati ya kumtii Mola wako umeipanga vizuri sana kabla jioni haija kuingilia, kwa sababu hapa katikati hutokea mambo mengi na hutokea matokeo tofauti tofauti, ikawa sababu pengine yakakukataza matokeo yale kuyapata yale ambayo kwamba ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukipambaukiwa na usubuhi, wewe weka mikakati. Mikakati gani? Ya kumtii Allah tabaraka wa taala na kuepuka kila ambalo kwamba litamuudhi Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu katika iman, haswa madada zangu, mamama zangu, wake zetu, twawaambia usubuhi ikiingia bwanako yuwatoka wenda kazini, mwambie neno hili: bwanangu, bwanangu, mume wangu, watoka wenda kazini, ittaqillaha fina, mche Mungu huko wendapo. Mwambie mumeo, watoka wenda kutafuta riziki, basi mche Mungu huko wendapo. Hakikisha utakachotuletea hapa nyumbani ni cha halali. Hakikisha chochote utakachokipacha huko ulipokwenda kiwe ni cha halali, kwa sababu sisi hatutohimili na hatutoridhika kutuletea chakula kisichokuwa cha halali. Haya ndiyo maneno au ndizo nasaha ambazo kwamba nimejaliwa mimi kuzitoa usubuhi hii kuwapa Waislamu wenzangu. Ya kwanza, usubuhi ikiingia usiseme nitangojea dhuhuri. Ya pili, mwambie mumeo wakati yuwatoka kwa lengo la kwenda kukutafutia wewe kama mke, mwambie anche Mungu katika kwenda kutafuta riziki, asikuletee riziki zisizokuwa za halali. Manake wanawake wa leo hawataki kujua, maskini za Mungu. Wao bora uwaletee tu, hataki kujua, wala hakuulizi chatoka wapi wala chatoka wapi. Ye almuhimu kiwe nkingi tu. Kama kidogo takuuliza mbona ni hiki, lakini ukileche kingi, uwe umeiba, uwe umeua, umevundanga kule, ukivundanga kule hana habari. Tumcheni Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah.